Karibu sana Mwana Digital, hii ni Mwananchi Digital na mimi ni Hamis, nimekuandalia taarifa hii kutoka Dodoma. Leo ninakuletea exclusive interview ambayo tumeifanya na mke wa waziri mkuu mstaafu Mama Tunu Pinda kuhusiana na maisha yake kabla na baada ya kuwa mke wa waziri mkuu mstaafu. Unataka kufahamu chocho zipi alipita hadi akakutana Mzee Pinda na kwa nini akaanzisha foundation ya Tunu Pinda mara baada ya wao kutoka madarakani? Wewe usiondoke, Parimatch wako na sisi hapa, wanahakikisha tunashinda pamoja.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Baada ya kuwa mke wa waziri mkuu, maisha yako, na baada ya kutoka madarakani, maisha yako yakoje?
Aha. Kabla ya kuwa mke wa waziri mkuu, kwanza nilikuwa mtumishi wa serikali tu ya kawaida, wa kawaida sana.
Kada gani?
Nilianza kama secretary, nikaenda nikajiendeleza. Nilipojiendeleza nikawa afisa utawala. Mimi nimesoma Morogoro, ndiko niko malizia. Babangu alikuwa mtumishi wa serikali, kwa hiyo tulikuwa tunahamahama. Kwa hiyo tulikaa Iringa kidogo, tukatoka Iringa Morogoro. Pale mimi ndipo nilipomaliza masomo yangu na kuchaguliwa kwenda sekretario Tabora, nikamaliza, nikaajiriwa. Baada ya kuajiriwa nikawa nimeanzia kazi maisha mimi Tanga. Nikakaa kidogo nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam pale nikawa niko ofisi ya mkuu wa mkoa, nikafanya fanya pale, ndipo tulipokutana na bwana mkubwa akiwa Ikulu. Kwa hiyo tukakaa, tukaanza kuishi maisha hayo, tukafunga ndoa mpaka akaingia kwenye siasa mwaka 2000, maana haukuwa muda mrefu sana, ilikuwa kama 90 na kitu hivi. 2000 alipoingia kwenye siasa akaenda akagombea ubunge. Wakati huo rais akiwa marehemu Mkapa. Alipomaliza, alipopata ubunge akapata unaibu waziri. Kwa alipopata unaibu waziri, wakati huo wakasema makao makuu ya wizara akapelekwa TAMISEMI kuwa naibu waziri, yako Dodoma. Kwa hiyo yeye akawa yuko huku, mimi niko Dar na familia. Kwa hiyo nikawa naendelea na kazi zangu, maana sasa mimi nimeajiriwa. Hatuwezi kukaa tena tunafatana. Kwa hiyo baadaye mimi nikaenda kusoma, nikaenda nikasoma pale CBE. Kaona ngoja nikajiongeze kidogo. Nimeshakuwa mke wa naibu alafu tena waziri alafu unakuwa shule ile haipendezi. Kwa hiyo nikaenda nikasoma. Nashukuru Mungu nikafaulu, nikapata diploma ya accountant. Nikarudi kazini, nikapangiwa tena majukumu mengine, nikatolewa kwenye secretary nikapangiwa majukumu mengine. Nilivyopangiwa majukumu mengine 2008 ndipo alipoenda kugombea tena.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
2005, 2000 ndo aliingia, 2005 kipindi chake cha pili alipoenda kugombea ndipo alipopata uwaziri mkuu mwaka 2008. Na ajira yangu mimi pale ikakata. Japo ilinisumbua sana kwa sababu nilikuwa napenda kweli kazi yangu, kwa sababu ndio nimekuwa nayo tangu nikiwa msichana mdogo, nimeanza niko hapo. Sasa nikawa nawaza naenda kukaa tu. Ilinipa shida. Lakini baadaye nilielewa kwa nini kumbe inabidi utoke, kwa sababu wakati mwingine unakuwa unahitajika wewe kama mke wa waziri mkuu kumsaidia. Na wakati mwingine hata wasaidizi wanakutegemea wewe katika masuala mbalimbali. Wanaweza kuambia mama, hebu tusaidie leo atoke amebeba koti. Kwa hiyo inabidi uingie hapo, bwana, ngoja unavaa koti lipi? Wanasema huko utaenda kuonana. Maana mimi mume wangu alipoingia kwenye waziri mkuu alikuwa mbishi sana kuvaa hizi koti. Bado alikuwa anavaa makaunda suti manini. Kwa hiyo saa nyingine anatakiwa kaonane na mabalozi huko nini. Kwa hiyo ikabidi tu wao wanabeba wanaenda nazo huko ili huko ikitokea lolote aweze kuvaa. Kwa hiyo nikaelewa hilo, lakini na zile safari anaposafiri inapendeza uwe naye kwa sababu Pia yale ni majukumu. Lakini wasimuone pia msela.
Mm. Mm.
Wamuone ala kumbe ana mke. Ah, mke mwenyewe ndo huyo.
Mm.
Sasa inategemea na wewe ukitoka, je, umepandisha mabega ama umeyashusha?
Mm. Mm.
Sasa mimi sijui, wataniambia ambao walikuwa wananiona kwamba nilipandisha mabega au nilishusha. Lakini kwa namuomba Mungu sana niendelee kuwa wa kawaida.
Mm.
Kwa sababu iko siku nitatoka.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumeenda hivyo na hayo maisha ya waziri mkuu chini yakiwa ya kiprotokali mpaka alipostaafu.
Mm.
Kwa hiyo alipostaafu ndo tukaja hapa kwa ajili ya kilimo.
Mm.
Tulikuwa tumewekeza kidogo hapa kuliko mahali pengine, japo na Katavi pia tulikuwa na kashughuli ketu.
Mm.
Tuliona tufanye hivi ili tuwe na vishughuli vya kufanya, maana tumeshazoea kuwa na vishughuli. Maana nimetoka Mendoko, sasa afadhali tuwe na vishughuli hapa hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa ndo tuko hapa, lakini tuna mji Dar Pugu, lakini tuna mji pia Katavi, Mpanda mjini na kijijini kule kunaitwa Kibaoni.
Mm.
Karibu siku moja uje utembee.
Asante.
Kwa hiyo hayo ndio maisha yetu.
Mm.
Lakini kipindi chote kile cha waziri mkuu tulikuwa, unakumbuka, kama unakumbuka vizuri, palikuwa pametokea sekeseke la mauaji ya hawa wenzetu wenye ngozi nyeupe, hawa maalbino.
Mm. Ualbino. Mm.
Kwa hiyo tukawa tumeona hebu tutoe, tusaidie. Kwa hiyo tukawa tumechukua watoto pale kama 6 hivi, tukawa tunakaa nao kwa mpaka tunatoka, wengine tulikuwa nao.
Mm. Mm.
Bahati mbaya mmoja alifariki.
Mm. Mm.
Unajua wale wakipata kansa ya ngozi huwa hawaishi.
Mm.
Walipata kansa ya ngozi akafariki, tukiwa tumestaafu, tukachukua tukaenda kuzika kwao. Kwa hiyo tumeendelea nao, tunashukuru Mungu, wengi wameshapata vibarua, wanajitegemea.
Mm.
Na kabaki mmoja ambaye yuko India anasoma, tunaamini naye akirudi atakuwa amepata kitu chake cha kufanya.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tumejihivyo, lakini sio hao tu, tukawa na wengine watoto tunawasaidia wenye matatizo mbalimbali.
Mm. Wakati wa uongozi ulimisi vitu gani? Kwa sababu kuna vitu vingine kama ulivyosema kwamba roho ilikuuma kuacha kazi yako unayoipenda ya tangu usichana, na mambo gani mengine ambayo uliyamisi? Yaani ule uhuru wako, ulikuwa na uhuru ule wa zamani au uhuru ulipungua kidogo baada ya kuwa madarakani?
Sio kidogo Recho, ulikuwa haupo. Mimi bwana napenda mziki.
Mm.
Na pamoja na mwenzangu. Kwa hiyo ilikuwa tukitoka Ijumaa, sisi kazi yetu kutafuta wapi panapigwa mziki.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunaenda mziki. Kama hatukwenda Ijumaa, tutaenda Jumamosi. Sasa hicho kitu tena X hakuna. Siku moja tuko pale nasikia mziki unalia Officers Mess. Nikamwambia Mzee Pinda, hivi hatuwezi kwenda hapo? Akasema utaleta shida kwa watu. Hiyo kitu itakuwa ngumu sana. Ndio kisa cha mimi pia kuona hapa ni watafute kina mama. Kwa hiyo mimi wale kina mama walikuwa wakija nyumbani kwangu hawa millennium na wabananisha tucheze mziki, yani hivyo walau nitoe kiu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa kitu cha kwanza ni ukiacha ofisi nilimisi mziki.
Mm.
Kwa sababu yani nilikuwa paka nialikwe mahali.
Mm.
Alafu kitu kingine, yani mimi nilikuwa mshamba sana.
Mm.
Nilikuwa nimemisi hata ile kuchanganyika tu na wenzangu.
Mm.
Kwa sababu hata ukiwaleta pale wao nao wanakuwa waoga.
Mm.
Maana tuko kwa waziri mkuu. Kwa hiyo kidogo hiyo nayo pia.
Mm.
Lakini kingine nikwambie cha kijinga,
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
yale mahindi ya kuchoma yale, yale nilihamisi sana.
Mm. Mm.
Ya, na nilikuwa nikisema jamani, yale mahindi hata nifanye siri jamani, kanichukulieni, inachomwa pale pale nyumbani.
Mm.
Sasa nilikuwa naona hii ile ya pale hainogi, maana ile unatakiwa ule uchukue pale kwenye moto hivi wewe mwenyewe, alafu kwa muuzaji, alafu uanze nao.
Kwa muuzaji.
Kwa hiyo ikawa hamna.
Eh.
Kwa hiyo muhindi wa kuchoma na muhogo wa kuchoma.
Mm. Mhm.
Si unakumbuka ile miogo ile inachomwa alafu kanawekwa mambo fulani pale, pilipili na kachumbari.
Kapilipili, kachumvi.
Kwa hiyo hivyo vitu nilivimisi sana.
Mm.
Vingine walijitahidi, maana waliniuliza unapenda nini, nikawaambia. Kwa hiyo vile nilikuwa navipata japo Walikuwa wanapika siku kiwango kile ninachotaka vya kishamba shamba vile, walikuwa wanapika kihoteli yani zaidi.
Mm.
Lakini walau yani kwa mfano waliniuliza mboga gani, nikamwambia nisimalize wiki bila kula mlenda. Nisimalize wiki, kuna mboga moja ya nyumbani kwetu inaitwa kihembe, lakini na dagaa, yani hivyo vitu nisivikose. Kwa hiyo vingine hivyo walijitahidi, lakini sasa hivi ndio nilikuwa navipenda sana.
Na baada ya kutoka sasa?
Baada ya kutoka nilirudi pale pale. Japo kidogo nilikuwa nikifanya na kuja kubanwa kidogo, maana wasaidizi wa mzee bado wapo. Kwa hiyo inabidi kumbe tunaendelea. Sema mama, kuna maeneo mengine tunaomba usio unapita pita hivi vitu vingine mama, tunaomba uache, we bado. We bado mtu wa protocol atakupiga picha na nini. Kwa hiyo inanibidi nipunguze sana.
Na ukiangalia Millennium Tower,
Lakini nikiwa na wewe Recho nakwambia Recho, muhindi ule pale, ule wa kwanza, pili, wa tatu niletee. Kwa hiyo tunaendelea nao.
Na ukiangalia Millennium Tower na wenyewe Millennium na Millennium Group nao wana kamati ya maadili.
Millennium Group, Wana kamati ya maadili, wakanibananisha mwenyekiti au unatuangusha.
Ya kukuminya baadaye.
Kwa hiyo tuko katika nani.
Okay. Na vipi kuhusiana na Tunu Pinda Foundation, kwa sababu tunajua wengi wakiwa madarakani ndio huwa wanaanzisha hizi foundation. Kwa nini wewe baada ya kutoka ndio umeanzisha foundation?
Recho bwana, nimeianzisha hii foundation baada ya kutoka. Na sijui kwa nini huko moyo wangu ulikuwa bado haujatakata. Nadhani kwa sababu nilikuwa na watu pale naishi nao, nilikuwa naona ni sehemu mojawapo ya nini ya kusaidia jamii pia. Sasa hivi nimeona niweze kusaidia jamii pia, niendelee kuisaidia kupitia The Tunu Pinda Foundation ili niweze kufika kwa urahisi. Lakini pia huwa napenda sana kina mama, ninapomuona mwanamke hata yani, unajua mimi naweza nikanunua beseni zima la ndizi akiwa anauza, yani pakiwa panauza mwanamke mwanamume, mimi nitanunua kwa mwanamke. Sasa Yani hata kama ni mbaya, sijui kwa nini.
Hata kama ni mbaya.
Halafu lazima ninunue kwa huyu mwanamke, halafu baadaye nichukue kwa mwanamume kwa sababu ya labda ya quality. Kwamba kiwango labda ni kizuri zaidi. Lakini kwa huyu mwanamke, na hasa akiwa kabeba mtoto. Yani naona hiki anachofanya ni kwa ajili ya huyu aliyembeba. Hasa nikaona hebu ile nianzishe ile Tunu Pinda Foundation, niwaguse hawa kina mama. Nione namna kuwagusa, niwaguse kina mama wakulima, namna kuongeza mnyororo kwenye bidhaa zao. Tunalima sana zabibu hapa. Lakini na vijana pamoja. Lakini vile labda kupitia mimi naweza nikaona fursa mbalimbali, nikaja tukashirikishana, jamani kuna hili hapa hebu tufanye, kuna hiki hapa hebu tuendelee nacho. Hilo la kwanza. Lakini kuna swala ambalo sijalijibu kwamba kwa nini mimi nimeanzisha baada. Iko hivi Recho, ukianzisha ukiwa madarakani utapata wafadhili wa kufadhili cheo ulichonacho. Sawa?
Ndio.
Ukitoka kwa heri mwalimu. Kwa hiyo sasa hivi hapa hata wewe Recho nikikwambia naweza nikakuchangisha hivi hivi hujui. Nikamwambia Recho hii ni baraka. Hebu hapa nataka kwenda kusaidia hiki, hebu baraka yako naomba na wewe kasadaka toa. Kwa hiyo nimeianzisha kwanza ikiwa niweze kutoa sadaka kwa Mungu.
Mizuka ya EPL imerudi. Mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ni maisha ambayo nimeyaishi ya kusaidia. Kwa hiyo naona sasa niyaweke katika kuyarasimisha kwenye hilo. Na sitabaki tu kwenye kusaidia kina mama kiuchumi na vijana, lakini pia tutaangalia masuala ya maadili. Ya maadili kwa vijana, lakini nadhani tutaangalia, nilikuwa natamani kuona kama naweza tukayatizama tangu mtoto akiwa mdogo, kumfundisha maadili aweze kujua kwamba hiki hakifai kwenye jamii. Tutapunguza hata ukatili. Si mambo ya ukatili na nini. Kama watu wote tungekuwa tumekuwa katika mazingira hayo kidogo, hata kama Mungu shetani amekuingia, anaweza akapunguza makali. Lakini pia pamoja na vijana na nini, lakini pia kuwa Kuwaambia vijana na kuwawezesha kushiriki mambo ya siasa. Na kina mama washiriki siasa, kwa sababu siasa ni maisha, na siasa pia, kwenye siasa huko pia pana uchumi, maana ndio sera zinakotoka, zinakotengenezwa. Hasa hamwezi kukaa mnalalamika huku, ikifika muda wa kupiga kura hamwendi, hamuoni umuhimu wa kupiga kura, hata kugombea hizo nafasi hamna nafasi ya kwenda kugombea, yaani huoni umuhimu. Kwa hiyo tunataka vijana waone umuhimu wa kwenda kugombea hizo nafasi na kina mama, lakini pia na umuhimu wa kunyanyuka kwenda kupiga kura, kwa sababu unapoacha umejinyima mwenyewe haki yako na umtendei haki Mungu, kwa sababu swala la kura liko hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo vitu ambavyo unajishughulisha navyo hasa kwenye foundation yako ni vipi kwa kuviorodhesha?
Kwa kuviorodhesha, la kwanza ni uwezeshaji wa kina mama kiuchumi na vijana na kuwapa elimu kuhusiana na mambo ya uchumi, yani biashara nini, yani kama hivi unataka kuuza zabibu, hebu sindika upate hata juisi. Kwa hiyo hivyo. Lakini lingine ni mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi haya masuala yako kidunia, kwa hiyo tunatakiwa tushuke huko chini tukatoe elimu, na elimu sio tu kupanda miti, lakini hata utunzaji wa wanyama. Hata vile vijiji vinavyozunguka zile hifadhi zetu zikielimishwa zitapunguza kidogo ule nini tunaita ule kwenda
Uvamizi.
kuwindawinda na uvamizi, ule ujangili. Kwa hiyo wao wawe sehemu ya ulinzi wa hayo maeneo ili kutunza wanyama, maana nao pia ni sehemu ya mazingira. Lakini pia mambo ya siasa, kwa ajili ya kina mama na vijana waweze kujitoa, wasione kwamba ni watu fulani fulani ndio wanatakiwa. Ni haki yako kikatiba. Kwa hiyo unatakiwa unapofika wakati uende ukagombee. Kama hivi sasa hivi watu wanajipanga kwa ajili ya uchaguzi, serikali iliko kwenye inaelekea kwenye uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo vijana watoke. Yaani usione kwamba hii nafasi ndogo kwa unasubiri kubwa. Hii ndogo hata nini mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo wewe leo nenda kagombee nafasi yoyote serikali za mitaa. Utafika tu huko juu polepole. Maana vijana mna haraka sana sasa, ndio raha yenyewe hiyo. Yaani unataka ti leo leo ti mbunge ti waziri ti unataka na urais ti twende tu taratibu. Na ukienda kwa step hizo taratibu taratibu utakuwa kiongozi mzuri sana hapo baadaye. Kuliko ukitaka kuenda haraka, vingine vitakuwa huvijui, hujakomaa kiakili. Kwa hiyo ikiwa katika mlengo huo nadhani tutaenda vizuri.
Na umesema kwamba ungeanzisha ukiwa madarakani watu wangekufadhili kwa sababu ya cheo chako. Sasa utuambie labda fund unatoa wapi?
Kwa sasa hivi nitakuwa naandika, natafuta wafadhili ambao watafadhili hiyo The Tunu Pinda Foundation, na sio wanafadhili kwa maana yani mke wa waziri mkuu yuko pale na nini, hapana. Kwa sababu kiukweli ni kwamba hata ningekuwa mimi, wewe ni uko kwenye hiyo nafasi, nitatoa tu, nitakusaidia. Unajua Watanzania wanapenda sana viongozi wao sana, kwa hiyo wanaweza tu wakatoa. Sasa ukitoka, aliyeingia ndo watu tunahamia huko, umeona eh? Ehe, japokuwa hili sikuwa nalo huko mwanzo, lakini ndo naenda kama naona kama ndo naliona. Ndo naliona, lakini hii tutapata tu kwa sababu yako mashirika mengi ambayo yako tayari kusaidia, ila wakati mwingine wanataka tu imani na kuona kwamba hivi kwa tukimpa Recho hiki kitu hata kitafika kwa walengwa, hivyo tu.
Okay. Kwa hiyo Tunu Pinda ni kama mwavuli, lakini huku chini ina asasi zingine ndogo ndogo za kusaidia.
Hapana, yenyewe itasimama kama yenyewe.
Yeah.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Unatoa wito gani kwa viongozi vijana sasa kwa ujumla wake, tuachane na The Tunu Pinda, tuachane na Millennium.
Millennium.
Wito wako kwa viongozi vijana katika kufikia ndoto zao?
Yaani mimi ni washauri sana vijana na ambao hasa wamepata nafasi hizi za uongozi, kitu kikubwa kabisa na cha msingi ili kuweza kufikia lengo lao, maana lengo mpaka wamekuwa viongozi, nadhani kuna ndoto ambao wanategemea kufikisha kama ni nchi au taasisi. Ya kwanza kabisa ni uadilifu. Uadilifu ni kitu muhimu sana. Yaani unapokuwa mwadilifu, hata kama una kiongozi yeye hayupo, lazima utafanya vizuri bila kusimamiwa, kwa sababu tayari wewe ndani ya moyo wako una hicho kitu. Uadilifu na uzalendo kwa nchi yetu. Wakiwa waadilifu na wazalendo, yani hakuna mahali ambapo tutakwama, tutaenda vizuri sana. Lakini la pili ni kufanya kazi kwa bidii. Wajitume sana kufanya kazi, kwa sababu wao wameikuta hii nchi. Huko nyuma kuna watu walifanya kazi wakajituma sana, kwa hiyo ndio maana na wao wameikuta na wakapata hizo nafasi. Lakini kingine, ibada. Ibada ni muhimu sana. Pamoja na kwamba vijana unajua wanakuwa hawana nafasi, lakini mimi niwaombe tu, pata muda kusema na Mungu kuhusiana na hilo jambo ambalo wewe unalisimamia. Kwa sababu unapokuwa kiongozi wewe tayari wewe ni mpakwa mafuta. Kwanza hilo tukae tukijua. Wewe ni mpakwa mafuta kwa sababu unaongoza watu. Na unapoongoza watu, maana yake aliyekuweka hapo ili waongoze hao watu ni Mungu. Sasa endelea kuwa wewe ni mtu wa Mungu kwa kufika mahali hata mara hata dakika 10 tu zinakutosha kusema na Mungu kwamba Mungu umeniweka hapa, naomba unisimamie. Lakini kingine kuliko sio yote, lakini kingine ambapo tunaweza nikarudi pale kwenye uadilifu, basi wabaki kwenye mstari ambao yani wa uongozi, wasijikute wanaingia kwenye vitu ambavyo vinawaletea kashfa, vinawaletea kutokuaminika, vinawaletea kuona kwamba, maana akiharibu kijana mmoja ni wewe umefanya vijana wote waharibikiwe. Sasa kwa nini? Hiyo ni kwa vijana wote wa kike na wa kiume. Umekuwa kiongozi, basi kuwa mfano mzuri kwenye jamii. Ila hata tukikutizama hivi tunasema Recho kwa kweli mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya Recho. Sisi tutakuwa mkuu wa wilaya tatu tunakukuta umegalaruka hapo kwenye mamifereji umelewa, hatari. Hapo unakuwa kidogo hata hiyo nafasi hujaitendea haki, na aliyekuteua au aliyekupa hiyo nafasi naye unakuwa hujamtendea haki, unamkwaza. Yani anaona sasa hapo kumbe mimi nilizani nimeweka mtu, kumbe nimeweka kituko. Kwa hiyo wajitahidi sana katika hayo mambo, mimi ndo naona ya msingi sana. Uadilifu ambapo ni uzalendo, kujituma, yani wafanye kazi bila kuchoka. Lakini pia ibada, wasimwache Mungu katika majukumu yao, lakini na hilo lingine kwamba wawe kioo kizuri katika jamii.
Thanks for your time. Tembelea kurasa zetu mbalimbali kupata taarifa zetu kila wakati. Cha msingi uwe subscribe channel yetu, gusa alama ya kengele, kila kitu kitakuwa mswano. Kwa niaba ya Rachel Chibwete alifanikisha interview hii, mimi ni mwana digital wako Hamis. Baki nasi.